Mtazamaji wa Watetezi TV, tumepata taarifa kuhusiana na gari la kuhamasisha watu kuhudhuria mkutano wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa maana ya Mheshimiwa Tundu Lissu, kwamba limechomwa moto na watu ambao bado hawajafahamika. Tumepata nafasi ya kuzungumza na Yohana Kaunya. Yeye huyu ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana la Chadema ambaye ndiye mratibu mkuu wa mikutano yote ambayo anayoifanya Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pia ukiwa na taarifa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu amezuiwa kwenda kuzuru kaburi la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Na tukio kama hilo ni kweli kutokea, na mimi ninayeongea na wewe ndiye ambaye niko eneo la tukio tangu hiyo saa 6 na saa 6 kwenda saa 7 usiku. Tulikuwa na mkutano Mbogwe. Baada ya kumaliza mkutano Mbogwe, tulikuwa tumetanguliza watu kwa ajili ya kutangaza mkutano wa Chato, maana yake leo tulipaswa kuwa Chato saa 8. Kwa hiyo ili uwe Chato ufanye mkutano lazima utangaze matangazo mapema. Sasa ikaonekana kwamba vyombo vyote vya matangazo, kwa maana vyombo vyote vya muziki hapa Chato vimekodiwa na CCM. Yaani sasa sijui kama walivimiliki kwa maana ya vyote wanavimudu, kwa maana wanaweza kukodi wafanyie kazi, ama wamekodi tu wamevikodi hapo wameenda kuvificha ili kuzuia Chadema wasifanye mkutano. Sasa baada ya kujua hivyo, mimi nikaamka Mbogwe. Baada nikaamka mapema baada ya mkutano tu haujaisha, nikaamka kukimbia kuja wapi Chato ili nitangaze mkutano wa makamu mwenyekiti ambaye alikuwa anakuja leo saa 8. Kwa hiyo nikafika kwa wakati, nikatangaza mkutano, nimeweza kutangaza mkutano, ikabidi tu sasa nitafute mazingira ya kuipaki gari vizuri, kwa maana mazingira ambayo ni salama. Sasa katika kuipaki hiyo gari katika mazingira ambayo ni salama, tukiamini kwamba itakuwa salama, ikitokea tu hapo nyuma kwa kuna mazingira fulani pia ambayo tulikuwa tunaanza kuyaona. Kulikuwa kuna eneo inaitwa Mganza, ambapo Mganza hapo walikuwa wamechoma bajaji, walikuwa wamesha ukatakata muziki na walikuwa wameshachoma jukwaa. Kwa hiyo tukawa tumechukua tahadhari zote kwamba cha kufanya hapo, tafute sehemu ambayo tunaweza kupaki gari, na sisi tusilale eneo ambalo gari ilipo, ili angalau wakija, maana wakikosa gari watupata sisi. Sasa mwisho wa siku tukio likatokea hilo, lakini eneo hili ni eneo ambalo ni nzuri, gari linaweza kulala kabisa kwa taratibu, alafu na mbele yake kuna magari matano yalikuwepo. Kwa hiyo katikati ya magari matano ndio wamechoma la kwetu peke yake. Na walikuja watu wa fire wakazima, kusaidia kuzima, wakafanikiwa kuzima. Kwa hiyo gari imeungua angalau nusu na mziki umeungua nusu. Haya, polisi wamekuja, wamejiridhisha, wameondoka. Asubuhi hii saa hizi tuko na watu wa fire hapa na tuko na polisi tena, wanaangalia namna ya kufanya ili angalau tupate angalau vile vibali, maana lazima tupate vibali ya kutoa gari hapa. Hatuwezi kutoa tu gari hapa, tupate vibali, watu wa bima waje waangalie na mambo mengine, ndio turuhusiwa kutoa gari hapa hoteli. Yaani kwa hoteli mpaka dakika hii. Mpaka saa hizi tunapambana kutoa PA Muleba ama kutoa PA Sengerema.
Mlisikika mtakwenda kuzuru kaburi la hayati Dr. John Magufuli. Hii pia imefikia wapi? Maana tumesikia kwamba mmezuiwa.
Kabla ya kuja Chato, kwa sababu mimi ndio chief of staff wa makamu mwenyekiti kwa maana ya Tundu Lissu. Sasa siku zote kuna ratiba ambayo lazima inakuwepo kabla ya kufika siku ya tukio. Kwa hiyo tulikuwa na ratiba hiyo na tulienda kwenye familia, kaomba familia wakatukubalia. Lakini baada ya tukio hilo asubuhi hii tumepewa mrejesho kwamba hatupaswi kwenda. Familia imetukataa tena asubuhi hii. Lakini mpaka jana familia imetukubalia.